Nakusalimu katika jina la Yesu, na ni matumaini yangu ya kwamba Bwana amekuwa pamoja na wewe na ya kwamba amekulinda umbali huu, na kukaribisha kwa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tuweze kushiriki neno hili pamoja na wewe. Katika sehemu hii ya pili ya kuangalia kuhusu afya yetu ya kiroho, nataka tuone jinsi tunaweza fanya ili tuweze kuimarisha afya yetu ya kiroho. Katika sehemu ya kwanza tulipitia kuona jinsi uchovu unavyoweza kumfanya Mkristo adhoofike katika afya yake ya kiroho. Na siku ya leo nataka tunene kuhusu jinsi unaweza kuimarisha afya yako ya kiroho. Na njia moja ya kufanya hivyo kama Mkristo ambayo nataka tuone siku ya leo ni kuenda kwa Bwana, moving towards God. Wakati Mkristo tuliona ya kwamba wakati amechoka na afya yake ya kiroho imeanza kuenda chini, mara nyingi anaweza kupotelea kwa watu, anaweza kutafuta mahali pa kujificha ndani ya watu, anaweza kujificha katika hali zake, anaweza kujificha katika mambo ambayo yeye anatumainia. Lakini nataka kukujulisha mpendwa, mahali ambapo unaweza kuhakikisha afya yako ya kiroho zaidi ya mambo yote ni ukimkimbilia Bwana. Biblia inasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome kuu, na wateule wanakimbilia pale na wanapata mahali pa kujificha. Kwa hivyo wakati wowote ambapo unasikia afya yako inaenda chini ya kiroho, mahali pa kukimbilia ni kwa Bwana peke yake. Tulimuona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, Eliya akitoroka, akikimbia, akitoroka kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa yanatisha maisha yake, alikuwa yanatisha afya yake ya kiroho, na alikimbia. Na mpendwa, saa zingine inabidi ukimbie. Kama utakimbia, kimbia kwa Bwana. Mara nyingine huna nguvu za kukimbia, itabidi utembee. Kama utatembea, tembea kwa Bwana. Hata mara nyingine huna hata hizo nguvu za kutembea, itabidi uanze kwenda kwa miguu minne kama mnyama. Hata kama utaenda namna hiyo kama mtoto mdogo, enda ukielekea kwa Bwana. Kwa njia yoyote ambayo utatumia, enda ukielekea kwa Mungu. If you are going to run, run towards God. If you are going to walk, walk towards God. If you are going to crawl, crawl towards God. Kwa njia yoyote utakayotumia, endelea ukielekea kwa Bwana. Tusome neno katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11. Tukiendelea hapo chini nasema hivi: akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama. Nirudie. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua mlima, ukaivunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia akajifunika uso wake katika vazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wamefanya maagano yake na kuzivunja madhabahu zako, wakaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao watafuta roho yangu waiondoe. Kuna mambo yanatendeka wakati tunapomkimbilia Bwana. Mambo mengi hufanyika. Kwa leo nataka tuangazie mambo matatu ambayo yanafanyika Wakati umemkimbilia Bwana. Na jambo la kwanza ni ya kwamba unakutana na Mungu kwa njia mpya. You get a new encounter with God. Eliya alipoambiwa na Bwana aondoke, pale alikuwa amelala kwenye mti, na akaondoka kwa nguvu za chakula alicholetewa na malaika, akaenda akielekea mlimani pa Bwana. Alipofika pale, Mungu alipanga kuongea na yeye, na kuna mambo yalikuja kabla Mungu aongee na yeye. Kukawa na tetemeko la ardhi, kukawa na upepo mkubwa, na katika hali hizo zote Biblia yasema Mungu hakuwa katika zile hali, lakini neno nasema Mungu alikuwa katika sauti tulivu. Eliya alikuwa amemzoea Mungu kama Mungu wa kuleta moto, na neno limesema hata hapa moto ulikuja, lakini Mungu hakuwa katika moto. Lakini wakati huu alikutana na Mungu kwa njia mpya ambayo yeye mwenyewe hajawahi fikiria ama hakuwa amekutana nayo hapo mbeleni. Wakati mpendwa tunamkimbilia Bwana, roho zetu zinakutana na Mungu katika njia mpya. We encounter God in a new way. Tunakutana na Mungu kwa njia ambayo hatujawahi kufikiria, haijawahi ingia katika mawazo yetu. Mungu anapitia katika hali ambayo wewe mwenyewe haujawahi pata haijawahi ingia katika mawazo yako katika maisha yako yote. Kama vile Eliya, Mungu alimnenea kwa sauti tulivu in a very new way ambayo Eliya hakuwahi kuwa amekumbana nayo. God will surprise you in a new experience. Lakini hii itatendeka wakati unakimbia kwake. Jambo lingine ambalo linatendeka tukimkimbilia huyu Bwana ni ya kwamba we get a new assignment. Tunapata kupewa kazi mpya ama tunawajibika upya. Kisoma hapo, tumesoma mstari wa 15 katika Wafalme wa Kwanza 19, neno nasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa ya Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli mtie mafuta awe nabii mahali pako. Tazama vile Mungu anafanya. Anampatia Eliya mwamsho mpya, anampatia a new assignment, anampatia nguvu mpya. Kumbuka Eliya alikuwa amekaa afe, alikuwa amechoka, maisha ilikuwa imefika mwisho. Lakini sasa hapa Mungu anampatia nguvu mpya na kazi mpya. Anamwambia bado, hata kama unaona kama kazi yako imeisha, unaona kama umefika mwisho, wewe hujafika mwisho. Nikujulisha mpendwa, wakati unafika unasikia kana kwamba umefika mwisho wako. But I want to tell you, nikwambie, hata kama unasikia umefika mwisho wako, Mungu hajamalizana na wewe. Bado kuna kazi nyingi Mungu anataka ufanye. Bado kuna nguvu nyingi Mungu anataka upokee. Kuna nguvu mpya, kuna upako mpya, kuna kazi mpya ambayo Bwana angetaka ufanye. Na usichoke, roho yako isiingie na uchovu. Kimbilia Bwana, ukifika mahali pale atakupatia kazi ya kufanya. Alimpatia Eliya akamwambia kazi yako bado haijaisha. Hata kama unataka ufe, kazi bado. Kuna wafalme wa kutia mafuta, kuna nabii unastahili kutia mafuta ili wachukue mahali pako, kumaanisha kazi bado ilikuwa nyingi. Nasi wapendwa, kazi bado ni nyingi. Tumkimbilie Bwana atupatie upako mpya na atupatie kazi mpya. Na la mwisho ni ya kwamba Bwana tunapofika mahali pake anatupatia nguvu mpya. We get renewed empowerment. Wakati Yesu alikuwa akiomba katika Luka 22 mstari wa 43, ukisoma pale utamwona Yesu akiomba wakati ilifika asurubiwe ule usiku, na anaomba akiwa na uchungu mwingi. Na wakati ule Biblia yasema pale mstari wa 43, Malaika akashuka, akakuja na akamtia nguvu mpya. He strengthened him. Yesu akapewa nguvu mpya. Mara nyingine hata nasi inafika wakati tunahitaji kuongezewa nguvu, tunahitaji nguvu mpya. Hakuna mahali pengine pa kupokea nguvu mpya mpendwa, ila ni kukimbilia kwa Bwana. Roho yako haitapokea nguvu mpya ila ni kumkimbilia Bwana. Na tukifika mahali pake, yeye atatumia njia zake na uweze kupokea nguvu mpya. Yesu alipokea nguvu mpya, akaongezwa nguvu na malaika. Eliya alikuwa amepotewa na nguvu kwa sababu alifikiria ako peke yake. Ukisoma mstari wa 18 wa Wafalme wa Kwanza 19, utaona Mungu akitia Eliya nguvu, anamwambia hauko peke yako, bado niko na manabii wengine 7,000. I still reserve 7,000 more. Nataka nikuambie mpendwa, you are not alone. Hauko peke yako. Mara nyingine unasikia umedhoofika, hauna nguvu kwa sababu ya upweke, lakini nataka nikujulishe, hauko peke yako. Kuna wengine wengi wanatafuta uso wa Bwana. Kuna wengine wengi ambao wanatafuta kutiwa nguvu na huyu Bwana. Hata na wewe inuka, ungana na lile jeshi kubwa la Bwana ambalo liko upande wa Bwana, na ujitie nguvu, na Bwana akuongezee nguvu katika ile hali ulio. Nataka nikujulishe, wakati umemkimbilia Bwana, roho yako itakuwa na nguvu. Roho yako haitachoka. Roho yako itakuwa na afya. Tumkimbilie Bwana wapendwa, na tukifika pale mlimani pake, atatuambia jinsi ya kufanya, atakuambia jinsi ya kufanya, atakutia nguvu na atakupatia kazi mpya uweze kuendelea katika jina la Yesu. Bwana akubariki hata tunapoomba. Tunakushukuru Bwana wakati huu kwa sababu unaendelea kuwa pamoja nasi. Namuombea msikizaji wangu wakati huu, naomba ukambariki, ukamtendea mema hata anapokukimbilia, anapofanya uamuzi wa kusimama na kuelekea kwako, ili aweze kuwa na afya ya kiroho katika jina la Yesu. Jina lako liinuliwe na lihimidiwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana akubariki na ukimbilie Bwana hata wakati huu.